Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, hapa nilipo nipo katika mitaa ya Msimbazi Kariakoo, na hapa ni katika duka la Sandaland the Only One, mahala ambapo zitapatikana jezi za Simba pamoja na maeneo mengine ndani ya jiji la Dar es Salaam. Lengo la kufika hapa ni kukuonyesha ni kwa namna gani mashabiki wa Simba Sport Club wamekuwa na mapokeo makubwa mara baada ya kuzinduliwa kwa jezi hizi ambazo watazitumia katika msimu wa 2024 2025. Ni jezi za Simba Sport Club, na hapa nitakwenda kuongea na mashabiki wa Simba ambao kwa namba kubwa wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuja kununua jezi hizi katika mitaa hii ya Kariakoo, jezi ambazo pia zinapatikana katika maeneo mengine hapa Dar es Salaam. Yes. Kama unaweza kushuhudia hapo mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, idadi ni kubwa ya mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kununua jezi hizi, na hapa nitakwenda kuzungumza na mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa. Kaka, habari yako?
Safi.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Mapema sana asubuhi tupo hapa Sunderland.
Sana kabisa Sunderland tumeshaja hapa, ndio maana yake.
Bwana, uzi umeupokeaje wewe binafsi?
Uzi nimepokea, uzi ni mzuri. Uzi ni mzuri sana. Uzi unapendeza. Wewe unaonaje? Uzi uko vizuri.
Pengine unaweza kutuambia tofauti ya jezi za msimu huu na msimu kadhaa iliyopita, utofauti hasa upo wapi?
Utofauti jezi za msimu huu ameiboresha zaidi. Hata muonekano unaendea hata ukweni. Ndio maana yake.
Unaendea ukweni.
Unaendea hata ukweni kula kuku.
Bwana, hizi jezi zipo za rangi tatu. Kuna blue, nyeupe pamoja na nyekundu. Wewe ni ipi hasa ambayo imekuvutia sana?
Mimi nipitia sana nyeupe.
Kwa nini na sio nyingine?
Muonekano wake na hata ukivaa singeli kwa ndani hata ukitoka unapendeza. Ndio maana yake.
Bwana, pengine jezi hizi zinaashiria nini sasa kuelekea msimu ujao?
Zinaashiria ubingwa msimu huu. Ndio maana yake.
Bwana kaka, habari yako?
Salamu.
Hapa ni muuzaji ama umekuja kununua jezi?
Mimi mnunuzi, nimekuja kununua jezi.
Niambie, mara baada ya kushuhudia siku ya jana uzinduzi wa jezi hizi pale katika hifadhi ya wanyama ya Mikumi, jezi kwako hizi umezipokeaje kaka?
Jezi nimezipokea vizuri na jezi zipo nzuri. Jezi ziko vizuri.
Pengine unaweza kutuambia utofauti uliouona wa jezi za msimu huu na msimu kadhaa iliyopita nyuma?
Tofauti upo hapa nani msimu na ubora mkubwa. Na ziachia ubingwa msimu unaokuja.
Pengine wewe ipi hapa ni rangi yako pendwa katika?
Rangi yangu pendwa nimeipenda hii hapa nyeupe.
Kwa nini na sio blue na sio nyekundu?
Imenivutia tu. Imenivutia. Iko vizuri.
Na kitu gani hasa ambacho umekipenda katika jezi hizi za msimu huu katika eneo la the way ambavyo imetengenezwa kiujumla, ni katika maeneo gani? Maanake kuna watu ambao wengine wanasema hii mikanda imewavutia. Wewe kwako binafsi kitu gani hasa ambacho
Kola hii imenivutia na mkanda pia imenivutia.
jezi hizi zinaashiria nini kuelekea msimu unaofuata wa 2024?
Naashiria ubingwa. Ubingwa. Na sisi tutachukua ubingwa msimu, maana jezi zenyewe nzuri hizi.
Pengine sasa neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao mpaka sasa hivi hawajajitokeza hapa.
Mashabiki wa Simba tu tujitokeze tununue jezi kwa wingi.
Shukrani sana kaka.
Asante.
Bado tupo hapa na tunakwenda kuongea na mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa. Bwana, tupo hapa na nafikiri baba, habari yako kaka?
Salama.
Salama kabisa.
Kwema.
Shabiki wa Simba Sport Club ama umekuja kusapoti tu?
Shabiki wa Simba.
Pengine mara baada ya kushuhudia jezi hizi zikizinduliwa hapo jana, kitu gani hasa ambacho kilikuvutia ama kimekuvutia kwenye jezi hizi kaka?
Vipo vitu vingi, jezi nzuri. Zinafaa kabisa, jezi nzuri. Hakuna kingine cha ziada.
Pengine katika hizi jezi zote tatu, ni jezi ipi ambayo kwako ukiangalia ama mara baada ya kuzinduliwa jana ukasema hii lazima niipate?
Nyeupe.
Kwa nini na sio nyekundu?
Kwa sababu mimi nimependa nyeupe, mimi mweusi. Mimi mweusi naangalia ile.
Wewe mweusi, kwa hiyo unatafuta kitu cheupe ili utengeneze chemistry ya kuwaka.
Ni wake. Yep.
Jezi hizi zinaashiria nini kuelekea msimu unaofuata 2024 2025?
Makombe hamna kingine. Na ushindi.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, bado tupo hapa katika mitaa ya Msimbazi na tunaendelea kuongea na mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa kwa wingi, ikiwa ni asubuhi kabisa. Mashabiki wa Simba wamejitokeza hapa kwa ajili ya kununua jezi mpya na kidogo niongea na kaka hapa kidogo.
42 bei elekezi.
Kaka, habari yako?
Kiongozi Mchewa, kiongozi Mchewa.
Ngozi Mchewa.
Kiongozi Mchewa.
Bwana, ukiwa kama mfanya biashara, mapokeo ya jezi umeonaje?
Kwanza ni ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Jezi za ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Waje wanunue makao makuu ya klabu ya Simba. Jezi za kumwaga, tiketi zipo, ukikosa uwanjani tarehe 3 usitusimulie tena habari ya ubaya ubwela. Hili jambo la kwetu na linabidi liende. Simba! Hapa ni ubaya ubwela.
Bwana, ukiwa kama muuzaji, tofauti unaweza ukaniambia tofauti ya biashara hii katika msimu kadhaa iliyopita na msimu huu, kitu gani hasa kimekuwa tofauti kabisa?
Kwanza mwaka huu ni ubaya ubwela. Katuletea jezi Sunderland the only one, jezi yenye maana na ya uhakika. Yaani hao wanapiga kelele eti neno sanda, hata tukiwapa watavaa. Simba hata tukiwapa watavaa. Hili jambo la Simba na litaendelea kuwepo Simba. Simba tuendelee.
Jezi hizi zinaashiria nini kuelekea msimu unaofuata?
Ni ubaya ubwela, yani balaa linarudi. Ubaya ubwela, balaa linarudi. Ndio maana ya neno ubaya ubwela. Yaani balaa inarudi. Size yako eh? Ubaya ubwela rangi gani? Ubaya ubwela yani balaa linarudi. Alompe size yake huyo.
Bwana, kwa namba gani nataka uniambie ni jezi za rangi gani ambazo watu wanazichukua kwa wingi?
Simba jezi zake zikizinduliwa ni jezi zote za Simba. Hakuna rangi, hakuna nini. Kwa sababu sisi tukisema hiyo rangi, basi rangi ya Simba ya kwanza ni nyekundu. Hii hapa. Simba hii hapa ya kwanza, lakini jezi zimezinduliwa na zinauzwa zote. Hakuna masiala eh.
Bwana
Mpe rangi yake kijana.
Saizi gani?
Rangi gani unataka?
Bwana mpenzi mtazamaji, bado uuzaji wa jezi unaendelea hapa katika mitaa hii ya Msimbazi kama unavyoweza kushuhudia. Jamaa akachukua uzi wake hapa wa blue, uzi wa ubaya ubwela wenyewe wanauita hivyo. Kaka, samani kidogo tuongee. Kama unaweza kushuhudia hapo akiwa anautinga uzi wa ubaya ubwela. Sogea hapa kaka, sogea hapa. Bwana, ubaya ubwela umeuona?
Ubaya ubwela ndugu yangu, huku mnyama sana uko vizuri
Bwana, uzi safi kabisa. Kitu gani hasa ambacho kimekuvutia kwenye jezi za msimu huu kaka?
Yaani tangia zamani Simba nilikuwa naipenda tangia nikiwa mtoto mpaka sasa hivi takufa nayo hii.
Kitu gani hasa katika msimu huu? Nataka kwanza uniambie msimu uliopita jezi gani uliichukua?
Msimu uliopita nilichukua blue, ndio nimechukua tena ya blue.
Inaonekana hii ndio rangi yako pendwa.
Hii ndio rangi yangu naipenda sana hii.
Unaweza kuniambia tofauti ya jezi za msimu huu na msimu uliopita?
Naona zote ziko vizuri. Zote ziko vizuri hizo.
Bwana, hizi jezi zinaashiria nini? Maanake tuliambiwa kwamba jezi za ubaya ubwela ndio hizi.
Hapo tabaki unamaliza mwenyewe, nadhani utapata jibu hapo.
Na tarehe 8 unakwenda kucheza na mtani.
Hamna shida, tunampiga yule. Tunapita.
Na unataka kuniambia kwamba jezi hizi moja kwa moja bila shaka katika siku ya Simba Day utaitinga.
Yaani ndio shaisha hii. Lazima niende nayo hii.
Na mpango pengine wa kuandika jina la mchezaji wote wa Simba?
Maluandika Luamba Ngoma.
Fabrice Luamba Ngoma.
Anaiprinti nani hapa?
Bwana jamaa anaiandika jezi yake hii. Yeah, Fabrice Luamba Ngoma. Kwa nini Ngoma na sio wachezaji wengine kaka?
Leo ndio namkubali yule. Nilikuwa namfuatilia tangia zamani. Ndio namkubali yule.
Bwana, unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao mpaka sasa hivi hawajafika nyumbani?
Naomba ajidi kujitokeza na jezi kwa moja.
Bwana, unakwenda kuprinti, nikutakia kila la heri.
Shukrani.
Mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, bado tupo hapa katika mitaa hii ya Msimbazi Kariakoo, mashabiki wakiendelea kuangalia jezi hapa, kuona ni kwa namna gani wanaweza kaondoka na mtoko huu ambapo kwa vyovyote vile watakwenda kuvaa siku ya Simba Day tarehe 3 ya mwezi huu hapa wa 8. Bado tupo hapa katika mitaa hii ya Msimbazi katika duka la Sunderland the only one.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka.
Na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.